Nawaomba mipango hii ambayo tumetumia fedha za nchi hii, tumetumia fedha za kwenu walipa kodi kuja kuitengeneza, mkaisimamie, mkaisimamie, mkaiheshimu. Na wenzetu kwenye kamati ile mtusaidie kutoa uongozi, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji mtusaidie. Kama kuna mtu anataka kusimamia mipango ile, tayari ni sheria, hatua mbalimbali zichukuliwe ili hii mipango ambayo tumeipanga ikalete yale matokeo na matunda ambayo tuliyatarajia katika kuipanga. Tukiwa na mipango tukajisifia tumepanga, halafu hamuifuati, itakuwa ni kazi ya bure. Huko kwenye vijiji, mwenyekiti na wenzake wakiendelea na ujanja ujanja wa kuuzauza maeneo ya kilimo akapewa mfugaji, maeneo ya mfugaji akapewa mkulima, hatuwezi kutoka, hawezi kutusaidia. Tukaisimamie kama kijiji mipango hii, ni jukumu la kwetu sisi wote, na ndio tutaona faida ya mipango hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii ulipo hapa, kama ulivyotembea katika maeneo mbalimbali ambayo tunaendelea na miradi hii, leo uko hapa Mkatila, na hapa wananchi watapata nafasi ya kupokea hati, lakini kijiji chao kutambuliwa katika mipango ya matumizi bora ya ardhi na katika mazingira ya kawaida ramani zao ambazo zitawasaidia kutambua mwisho. Na hati hizi zimeondoa migogoro hata ya kifamilia kati ya familia moja na familia nyingine, lakini ndani ya familia yenyewe. Sasa wanatambua ukubwa wa eneo lao na wanaweza wakajipangia mipango yao huko ndani kwa sababu wana hati. Tumetambua na hati hizi tumezitambua katika makundi mawili, maeneo ya makazi na mashamba, ili zote hizi ndio dhahabu zao hao wananchi wa Ruangwa sasa kwa ajili ya kuendelezea maisha yao yenye ustawi mkubwa kabisa.